Mang'ola mpo? Hawajasikia Karatu. Mang'ola mpo? People! Peoples! Asante sana Mang'ola, asanteni sana kwa kuja kwenye mkutano wetu. Mimi ni mara yangu ya pili na kuja Mang'ola. Mara ya mwisho nilikuja hapa, nilikuja na Moshi. Na naomba kabla sijaanza kusema ya leo, niwapeni pole kwa Moshi, kwa diwani wenu, kwa makamu mwenyekiti wetu wa halmashauri. Nimemuona mama Moshi hapa. Pole sana mama, na wape watoto pole. Sasa ndugu zangu, nyie watu wa Mang'ola, nyie ni ndugu zake Moshi, na wengine wenu ni watoto wake Moshi. Na kitu kimoja ambacho nataka mfahamu leo, nyie ndugu na watoto wa Moshi, nyie vile vile ni wajukuu wa Chief Herman Sarwatt. Nyie watu wa Mang'ola na watu wa Karatu mna historia ndefu ya ushujaa katika nchi hii. Na shujaa wenu wa kwanza alikuwa Chief Herman Sarwatt, na babu na bibi zenu waliomuinua Chief Herman Sarwatt. Kwa sababu nyie ni wajukuu wa Chief Herman Sarwatt, ndio maana mlimuinua Moshi Darabe. Ndio maana tangu mwaka 2000 mpaka 2020 Karatu yenu hii iliongozwa na CHADEMA, iliongozwa na kina Moshi Darabe. Nyie ni watoto na wajukuu na ndugu wa huyu mtu jasiri kabisa ambaye leo ametangulia katika haki. Nataka muelewe nafasi yenu katika historia ya nchi hii, kwa sababu mara nyingi huwa tunajisahau au hatuambiwi sisi ni nani. Mtu wa kwanza aliyekataa CCM na TANU kabla ya CCM walikuwa babu na bibi zenu mwaka 1960, mwaka mmoja kabla hatujapata uhuru, tulipofanya uchaguzi mkuu wa kwanza uliotengeneza serikali ya uhuru. Serikali iliyotuletea uhuru mwaka 61 ilichaguliwa mwaka 60 mwezi Agosti. Kwenye uchaguzi ule, TANU na Mwalimu Nyerere walileta mtu wao, alikuwa anaitwa Chief Amri Dodo. Mnaweza mkaa mnamfahamu. Nyie watu wa Karatu na watu wa jimbo la Mbulu lilivyokuwa linaitwa wakati huo, mlikuwa na mtu wenu anaitwa Chief Herman Sarwatt. Mkamwambia Nyerere, tunataka umweke mtu wetu agombee, tutakupa kura wewe na chama chako. Nyerere akawaambia babu zenu na bibi zenu, nyie hamjui, sisi watano ndio tunaojua zaidi yenu. Mtu anayefaa ni Amri Dodo, sio Herman Sarwatt. Mkamwambia Nyerere, babu zenu bibi zenu wakamwambia Nyerere, sisi nao tuna akili, tunajua kipi bora na kipi sio bora. Kwa kwenye huo uchaguzi wa mwaka 60, nchi nzima pekee ambalo watu walichagua mtu wao ni jimbo la Mbulu, na leo ni jimbo la Mbulu na Karatu na Mbulu mjini. Miaka ile lilikuwa linaitwa jimbo la Mbulu. Leo hii kwenye katiba yetu CCM wamekataa kurudisha mgombea binafsi kwa sababu mwaka 60 babu zenu na bibi zenu walimwambia Chief Herman Sarwatt, kama TANU haikutaki simama kama wewe mwenyewe, tutakupa kura. Na Chief Herman Sarwatt alisimama kama mgombea binafsi. Wananchi wa Mbulu, babu zenu na babu zenu, bibi zenu na babu zenu, wakampa kura Chief Herman Sarwatt kwa sababu alikuwa mgombea wao. Nyerere hakuwahi kusahau hiyo, na CCM haijasahau mpaka kesho kutwa. Ndio maana ukizungumza habari ya wagombea huru hawataki hata kusikia, kwa sababu wanakumbuka kipigo mlichowapa mwaka 60. Sasa kwa hiyo nyie ni wajukuu wa shujaa, na ndio maana kwa wanaojua mwaka 95 tuliporudi kwenye vyama vingi baada ya miaka 30 ya chama kimoja, kwani Karatu mligeuka nyuma? Mligeuka nyuma 95 mkachukua kawa Chama cha Mageuzi, na hamkugeuka nyuma mpaka vurugu za Magufuli za mwaka 2019 2020. Karatu, nyie watu wa Karatu, nyie ni jimbo pekee katika nchi hii ambayo kati ya mwaka 95 mpaka 2020 consistently mlichagua Mageuzi, mlichagua CHADEMA. Niambieni wapi kwingine? Niambieni jimbo gani lingine la nchi hii lenye rekodi kama ya kwenu? Na ni kwa sababu ni wajukuu wa Chief Herman Sarwatt na ni ndugu na watoto wa Moshi Darabe. Kwa niwapongezeni sana. Niwapongezeni sana kwa hili. Sisi tunaotoka mahali pengine ambako hatujafanya kama nyie, tunapokuja hapa tunastahili kuwavulieni kofia namna hii, kwa sababu nyie ni watu mnaojua namna ya kuishinda CCM. Sasa ndugu zangu, naomba nizungumze ya leo na majukumu yetu ya sasa. Mwaka 2019 hatukuchagua wenye viti wa vijiji na vitongoji na halmashauri, kwa sababu CCM walifuta wagombea wetu nchi nzima. Kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi hii, na viongozi ambao wanajiita wenye viti wa vijiji, mitaa, vitongoji, halmashauri, hakuna mtu hata mmoja aliyewapigia kura nchi nzima. Na baada ya 2020, kwa vurugu za 2020, na bunge la wana CCM watupu. Hata wale wanaojiita sijui vitu gani ni wabunge wa CCM. Hamkuwapa kura, hamkumpa mkura yule Awaki. Watoto wajukuu wa Herman Sarwatt, watoto na ndugu wa Dr. SLAA, ndugu na watoto wa Moshi Darabe, mngewezaje kumpa Awaki kura? Mngewezaje kumpa Awaki kura? Ni mtu wa kupachikwa tu. Na wajinga wajinga kama wale wakipachikwa, nchi inauzwa kirahisi. Ukiwa na mtu wa aina ya Dr. SLAA bungeni au Herman Sarwatt au wengine mnaowafahamu kina Moshi Darabe, mnajua jimbo letu na nchi yetu inakuwa salama kwa sababu kuna watu. Sawa sawa. Sasa majukumu tulionayo kuanzia leo hii, jukumu letu la kwanza ni kumalizana na CCM ya vijijini mwezi wa 10. Tuna miezi minne tu, tuna miezi minne tu ya kujipanga na kumalizana nao vijijini. Kwenye nafasi ya mwenyekiti wa kijiji, kwenye nafasi ya wenyeviti wa vitongoji, kwa wajumbe wa halmashauri za vijiji. Tukiwamaliza huku chini, tumewakata miguu, hawatainuka mahali popote. Mnanielewa? Mnanipata? Kwa jukumu letu la kwanza la mwaka huu la mwezi wa 10 ni hilo, kumalizana na CCM kwa kuwakata miguu huku chini. Mwaka 2019 waliengua wagombea wetu. Wanaoengua wagombea ni kina nani? Ni watendaji wa vijiji. Kwa sheria ya sasa ndio wanaosimamia uchaguzi. Mkawaambie, na nataka mnisikilize kwenye hili, manake tuliwaachia 2019, mwaka huu tusiwaachie. Tufanyeje? Mimi nasema mchana kweupe, mwenyekiti, afisa mtendaji wa kijiji atakayeengua mgombea wetu yeyote yeyote, hawa watendaji wanakaa wapi? Wanakaa wapi? Si wanakaa na sisi mitaani huku? Ataengua mgombea wetu alafu abaki salama, mwache salama tu, mwe mnakunywa naye chai tu mitaani. Akiengua mgombea wetu, waambieni kabla hatujafika huko, mwambieni ukiengua mgombea wetu mwaka huu kwenye kijiji hiki hubaki. Na huyu atakayebakishwa ili atutawale bila sisi kumchagua, mwambieni ukibakishwa hutakaa kijiji hiki. Achia mbali kuwa mwenyekiti wa kijiji au kitongoji. Tunataka tushindwe kwenye kura tu. Tunataka wananchi watukatae kwenye kura tu. Tusishindiwe mezani. Tusishindwe kwa wagombea wetu kuenguliwa na hawa washenzi. Kwa mwambieni mtendaji yeyote yeyote, ukiengua mgombea wetu mara hii tunamalizana na wewe hapa kijijini. Vinginevyo ulete jeshi la polisi nyumbani kwako, wao wanakulinda siku zote. Vinginevyo kwetu hutakaa. Wataelewa. Mkiwaambia wataelewa. Mkiwaachia mkanyamaza nyamaza, mkaona aibu, wataengua wagombea wetu tena. Kwa sababu namna pekee iliyobaki ya wao kutushinda ni kuepuka uchaguzi, na wanaepuka uchaguzi kwa kuengua wagombea wetu. Sawa sawa. Tupandishe bei ya kuenguana, tuwape bei ambayo hawataiweza. Na bei ambayo hawataiweza ni kumwambia ukiangua wa kwetu ukai. Na nifahamu watu wa Mang'ola, hilo jukumu letu la mwaka huu la mwezi wa 10, tuwashinde CCM kila mahali kwenye vijiji. Mwaka ujao hawataamka. Na jukumu la kujipanga kwa mwaka ujao vile vile. Turudishe heshima ya Karatu na heshima ya Mang'ola. Hii Mang'ola na uchumi wake na rasilimali zake na akili za watu wake, hii Mang'ola sio ya kuongozwa na diwani wa CCM. Tupange, tujipange, tufanye utaratibu wa kumalizana na CCM kwenye kata ya Mang'ola na kata ya Baray na kata ya Damaghan, au sio? Tunaelewana? Tuanze sasa hivi. Tukishamalizana nao kwenye kata, turudishe halmashauri yetu, turudishe halmashauri ya wilaya ya Karatu, CHADEMA, mahali ambako inatakiwa kuwa.
Na kama mnataka niwaambieni nyie mtakao kuwa madiwani mwaka ujao, hii biashara mnayoilalamikia hii ya vitunguu vya Mang'ola kutajirisha Wakenya, tunaweza tukaimaliza tukishika halmashauri. Tukishika halmashauri tunaweza tukabadilisha hiyo utaratibu ambao unawatajirisha Wakenya unatuacha sisi maskini kwenye vitunguu na kwenye samaki wa hili ziwa. Au nakosea? Nakosea? Tushike halmashauri mwaka ujao. Na vile vile ndugu zangu, hii Karatu, hili jimbo la Herman Sarwat, hili jimbo la Dr. Slaa haliwezi likaongozwa na mwana CCM. Kumweka mtu asiyejua kusoma wala kuandika kuwa mbunge wa Karatu ni matusi kwa wananchi wa Karatu. Nyie ambao ni wajukuu wa Herman Sarwat, nyie watoto wa Dr. Slaa, mnawezaje mkawa na mbunge kama Wakii? Inawezekanaje? Kwa tufanye utaratibu, turudishe heshima yetu mwaka ujao. Kwa kumalizana na CCM jimbo zima, na jukumu letu la mwaka ujao lingine ni kumalizana na huyu mama. Kumalizana na, anataka nchi nzima hii tumuite mama. Utafikiri sisi hatuna mama zetu. Mimi sikatai yeye ni mama, ni kweli ni mama, ila ni mama wa Abduli na watoto wake. Sio mama yangu mimi, sio mama yenu nyie, ni mama Abduli. Tufanye utaratibu wa kumalizana na mama Abduli. Iko hivi, sisemi vibaya, iko hivi. Huyu mama Abduli leo na miaka 3 na miezi 3 wa nchi wa rasilimali zetu, wa urithi wetu, amekuwa dalali wa urithi wetu kwa wageni wasiokuwa wa nchi hii. Ameuza bandari zetu kwa Waarabu wa Dubai. Bandari zetu zilijengwa na Wajerumani, karibu zote zilijengwa na Wajerumani. Waingereza walizipokea kutoka kwa Wajerumani, wakakaa nazo kwa miaka 40. Mwaka 61 akaja Nyerere na TANU. Mwalimu Nyerere akakaa nazo miaka 24 ya utawala wake. Akaja Mwinyi akakaa nazo miaka 10. Mkapa miaka 10. Kikwete miaka 10. Magufuli miaka 6. Kipindi chote hicho hatujawahi kusikia hao niliowataja wakisema hawawezi kuendesha bandari zetu. Huyu mama ameingia mwaka mmoja, mwaka wa pili kagawa bandari zetu zote kwa Waarabu wa Dubai, akisema sisi hatuwezi kuziendesha. Bandari zilizojengwa na Wajerumani zaidi ya miaka 120 iliyopita zimesimamiwa na serikali ya Wajerumani, ya Waingereza, ya Nyerere, ya Mwinyi, ya Mkapa, ya Kikwete na ya Magufuli. Huyu mama hakumaliza hata mwaka wa pili akaziuza kwa Waarabu, na ameuza za upande wa kwetu tu, za kwao Zanzibar hakuzigusa. Hakumaliza miaka 2. Watu wengi hawafahamu yanayoendelea katika nchi hii. Ameingia mkataba na kampuni nyingine ya Waarabu wa Dubai inaitwa Blue Carbon. Amewakabidhi hekta milioni 9.9 Hekta 9,900,000 za hifadhi za misitu ya taifa ya nchi hii. Mnanielewa? Ni karibu 10% ya eneo zima la Tanzania. Amewakabidhi Waarabu wa Dubai. Hata hakumaliza miaka miwili. Na nyie mashahidi kinachoendelea Ngorongoro hapa. Katika kipindi hicho hicho cha miaka miwili, hakumaliza miaka miwili, Wamasai wanatakiwa waondoke Ngorongoro, waondoke Loliondo, waondoke Longido, waondoke Simanjiro, waondoke maeneo yanayozunguka Kilimanjaro International Airport, waondoke Siha, mahali popote ambapo panaweza kuwa na mwekezaji. Wamasai hawatakiwi, wanatakiwa wapelekwe Handeni na mapori mengine sijui ya wapi, kama wanaenda kufia huko shauri zao, ili huyu mama agawe maeneo yao kwa wawekezaji, kwa Waarabu, kwa Wazungu. Nyerere hakufanya hivyo, Mwinyi hakufanya hivyo, Kikwete hakufanya hivyo, Mkapa hakufanya hivyo, na Magufuli hakufanya hivyo. Huyu hakumaliza miaka miwili, anagawa nchi yetu, utafikiri kichaa. Na wala sio ajabu, msiseme nasema vibaya. Kwani Magufuli alisemaje alipokuta mkataba wa Kikwete wa bandari ya Bagamoyo? Kikwete alikuwa ameingia mkataba na Wachina wa kujenga bandari ya Bagamoyo na kuiendesha miaka 99. Magufuli akasema ni kichaa peke yake anaweza kukubaliana na mkataba huu. Bandari moja, kumbuka, huyu mama amewapa Waarabu wa Dubai bandari zote zote zote. Magufuli angesema, asingepata hata maneno ya namna ya kumwelezea. Kwa tunaposema tumalizane naye ni kwa matendo haya, sio kwa sababu ni Muislamu, sio kwa sababu ni Mzanzibari, sio kwa sababu ni mwanamke, ni kwa sababu ya matendo yake. Katika hiki kipindi, mwezi uliopita, watu Kia pale, Kia nilikuwa sijamaliza udalali wake, Kilimanjaro International Airport. Nye watu wa Mang'ola, kitunguu chenu kinakwenda Uarabuni, kinarushwa na ndege kutoka Jomo Kenyatta International Airport. Kutoka Mang'ola mpaka Jomo Kenyatta Airport Nairobi, na kutoka Mang'ola mpaka Kia wapi ni mbali. Kenya ni mbali. Kenya inabidi uvuke mpaka. Lakini huyu mama na wana CCM wenzake wameshindwa kutengeneza utaratibu utakaotuwezesha sisi wa Mang'ola na sisi wa Karatu tupeleke kitunguu chetu Uarabuni kupitia Kia. Mnanielewa? Ni wakati wa kumalizana naye na ni wakati wa kumalizana na wana CCM. Yale mapikipiki yake wala yasiwatie hofu. Msimeyaona? Bado tunataka atuambie hiyo hela ametoa wapi ya kusambaza pikipiki karibu 20,000 nchi nzima. Hana mshahara wa aina hiyo. Amezitoa wapi kama sio wizi? Amezitoa wapi kama sio kwa kuuza rasilimali zetu? Tumalizane naye. Kwa majukumu yetu, ndugu zangu, kati ya sasa na mwaka ujao ni hayo. Tumalizane na CCM vijijini, tumalizane na CCM kwenye kata mwaka ujao, tumalizane na CCM kwenye ubunge, tumalizane na huyu mama, tumwambie miaka 4 inatosha, 5 hapana. Manake wanataka kutuambia 5 kwa Samia, tumwambie 4 inatosha. Nenda Kizimkazi ukalee wajukuu. Sawa sawa. Sasa ndugu zangu, mimi naomba nimalize. Na nimalize kwa kusema neno moja. Nyie watu ni wakulima. Ni wakulima sana.
wa vitunguu, wa kila aina ya mazao. Nataka mjiulize swali moja tu, katika kilimo chako cha vitunguu au mahindi au mbaazi au chochote unacholima, hii serikali ya CCM inakusaidia nini? Niambie moja tu. Imenisaidia mbegu, imenisaidia kukodi trakta, imenisaidia labda kuvuna. Hawasaidieni kitu hata kimoja. Ukivuna mnagawana mapato, au nakosea? Mageti yamejaa njia nzima, kila barabara, na lengo la mageti hayo ni kugawana mapato yenu na hawa ambao hawajawasaidieni kwa lolote. Nyie ni wafugaji, mnafuga mifugo, mnafuga ng'ombe, mnafuga mbuzi, mnafuga mifugo mbalimbali. Naomba ujiulize, wanakusaidia nini kwenye ufugaji wako? Kimoja tu, labda wanakupa chanjo bure, labda ng'ombe wako wakiugua wanawatibu bure. Kimoja tu niambie, hakuna hata kimoja. Lakini siku ukitaka kupeleka ng'ombe mnadani, unakutana nao barabarani. Kwanza unakutana nao kwa mtendaji wa kijiji, huendi kuuza bila kibali, na kibali unakinunua. Mnagawana tena kwenye mapato yenu ya ufugaji. Ukifanya biashara hivyo hivyo, huweki nyanya chini, mnagawana. Huuzi vitumbua, mnagawana. Huweki duka, utagawana na hawa watu ambao hawakusaidii chochote. Ukipeleka mtoto shule hawana msaada wowote wowote. Ukiugua hawana msaada wowote. Mama mjamzito usipoenda wanakupiga faini, usipoenda kliniki wanakupiga faini. Ukienda kliniki unapewa orodha ya vitu vya kununua. Hawana msaada wowote. Mna sababu gani ya kutokumalizana nao mwaka huu na mwaka ujao? Mimi nawasihi sana, mjiandae kwa mapambano ya Oktoba ya mwaka huu na kwa mapambano ya mwaka ujao. Tutawashinda. Na nyie watu wa Karatu, ninajua mimi na hakika mtatuongoza kama ambavyo mmetuongoza miaka yote hii. Mtatuongoza na kutuonyesha njia ya namna ya kuiondoa CCM madarakani, sio tu katika Karatu yenu, bali katika maeneo mengine ya Tanzania yetu. Hiyo ndio heshima yenu katika historia ya nchi hii. Nawashukuruni sana kwa kunisikiliza. Mheshimiwa Mwenyekiti, njoo uzungumze na hawa wajukuu wa Herman Sarawala.